Pride.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, hatimaye tunaenda kuhitimisha shauri nambari 63 mkwaju mwaka 2022, ikiwa ni kesi ya jinai yenye mashtaka ya ugaidi ilikuwa ikiwakabili Abdalla Mohamed Rabi pamoja na wenzake 8. Hatimaye leo hii katika Mahakama Kuu Masjala ya Arusha kupitia kwa Mheshimiwa Jaji Agustino Rwizile imetoa hukumu ya kesi hiyo kupitia kifungu cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai nambari 235 kifungu cha kwanza, imewakuta washtakiwa wote 9 hawana hatia kutokana na mashtaka aliyokuwa akiwakabili. Mheshimiwa Jaji wakati akitoa hukumu hii kwa siku ya leo alieleza kwamba ushahidi ulioletwa mahakamani hapa umesaidia mahakama kutoa haki hiyo kwa upande wa washtakiwa na kuwakuta hawana hatia, huku akieleza udhaifu ambao ulikuwepo katika ushahidi ulioletwa na mashahidi upande wa jamhuri, ikiwemo kukosekana kwa daftari la polisi ambalo huwa linaandika rekodi au kumbukumbu za watuhumiwa wote wanaokamatwa na kupelekwa kwenye vituo vya polisi, akirejea pia ushahidi ambao ulitolewa na washtakiwa wakati wakijitetea. Washtakiwa wote 8 kati ya 9 walieleza kwamba walipokamatwa walipelekwa katika kituo cha polisi Kisongo, huko wakapewa mateso na kulazimishwa kusaini nyaraka mbalimbali, huku akiwepo mshtakiwa nambari 3 alieleza kwamba yeye aliumizwa mguu wake kutokana na kipigo na kulazimishwa asaini dokumenti ndipo apelekwe hospitali kutibiwa, hivyo ikamlazimu kufanya hivyo. Lakini pia wengine wakaeleza kwamba kipigo hicho kiliwalazimu wao kusaini documents au nyaraka ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba wamekiri kufanya ulipuzi au kuhusika na mlipuko wa mabomu uliofanyika siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2014 katika eneo ambalo lilitajwa ni baa ya Arusha Night Park. Mheshimiwa Jaji pia alieleza pia ushahidi ulioletwa hapa na jamhuri ulikuwa una madhaifu kutokana na washtakiwa wote kueleza kwamba walipokamatwa walitoa maelezo kwa kulazimishwa katika kituo hicho cha Kisongo almaarufu kama wao walivyokiita kwamba Guantanamo, baada ya kupata mateso. Wakati ushahidi ulioletwa hapa na mashahidi upande wa jamhuri walieleza kwamba washtakiwa wote walikamatwa na kutolea maelezo katika kituo cha polisi cha kati Arusha, tofauti na maelezo ambayo yalithibitishwa kutokana na ushahidi uliotolewa na washtakiwa, ikiwemo kuleta baadhi ya vielelezo, ikiwemo pia mshtakiwa wa 4 ambaye yeye anaelezwa kwamba alipewa kipigo na kuumizwa na kupelekwa hospitali, ambapo alileta mahakamani hapa vielelezo vya kueleza kwamba alitibiwa kutokana na majeraha hayo aliyoyapata, na hakukuwa na mtu yeyote aliyekuja kubisha wala kuhoji kwamba vielelezo hivyo vya daktari vimetoka wapi, kutokana na maelezo ambayo yalitolewa na huyo mshtakiwa ambaye alieleza maelezo hayo. Udhaifu mwingine pia ulioelezwa na Jaji Agustino hapa alieleza kwamba katika ushahidi ambao uliletwa na upande wa jamhuri ulieleza kwamba kuna mshtakiwa ambaye ni nambari 8 au mshtakiwa wa 8, inaelezwa kwamba alihojiwa kabla ya tukio lenyewe kutokea la siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2014. Polisi walishamkamata na kumhoji kwamba kwa nini amehusika na tukio la kulipua mabomu yaliyopelekea kifo cha mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Sudi Ali na wengine kujeruhiwa, wakati tukio lenyewe lilikuwa bado halijatokea. Lakini katika ushahidi ulioletwa mahakamani hapa na jamhuri unaonyesha kwamba huyo mtu alishahojiwa kabla ya tukio hilo kutokea. Hivyo pamoja na maelezo hayo, jaji pia alitoa ushauri wa mahakama akieleza namna ya kuziendesha kesi hizi za ugaidi, akieleza kwamba kesi hizi zisiendeshwe kwa miemko, lakini pia zisichukue muda mrefu sana katika kuendeshwa kwake ili haki itendeke na inaonekana ikitendeka kwa wakati. Akirejea kwa kueleza kwamba kuna mashahidi ambao waliletwa na jamhuri kutokana labda na shauri hili kuchukua muda mrefu, ushahidi waliokuwa wakiutoa mahakamani hapa ulikuwa hauleti uhalisia wa tukio lenyewe waliokuwa wakilizungumza. Huenda mahakama haielezi kwamba washtakiwa wamefanya matukio hayo, lakini labda mashahidi hao wangepewa nafasi ya kutoa ushahidi wao mapema baada ya tukio hilo kutokea, wangetoa ushahidi ambao ungesaidia mahakama kufanya maamuzi tofauti na haya ambayo leo hii yametokea hapa. Kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai nambari 235 kifungu cha kwanza, Mheshimiwa Jaji Agustino alieleza kwamba washtakiwa wote mahakama imejiridhisha pasina kuwa na shaka kwamba hawana hatia katika yale makosa wanaoshtakiwa nayo, kutokana na udhaifu pia wa ushahidi ulioletwa Na upande wa jamhuri. Hivyo washtakiwa wote 9 wameachiwa huru.
Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar.
Unasemaje? Furaha yako?
Mimi bana, kwa furaha yangu namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya wepesi katika jambo hili, pamoja na mawakili wa utetezi ambao walijitolea kwa nia zao njema, kwa sababu ni dhuluma imefanyika, basi Allah amefanya wepesi. Leo tuko nje baada ya miaka 9 kusota ndani ya gereza na mateso makubwa ndani ya gereza na vipigo ambavyo tumechukua dhidi ya polisi ambao wametufanyia. Mmojawapo mimi ndio mhanga wa tatizo hili ambalo nilipigwa na polisi mpaka nikakatwa mguu. Leo mimi naachiwa kwenye mahakama hii, mimi ni mlemavu, na tukio hili limefanyika chini ya polisi ambao ndio wao wanasema kwamba wao ndio wao ndio wanaoangalia raia na mali zao, lakini matokeo kumbe wao ni waizi. Walikuja kwangu kufanya upekuzi wakidhani kwamba watapata chochote, lakini hawakupata kitu chochote isipokuwa tu wao walinyang'anya pesa zangu 7,995,000 ambazo wao wanazo mpaka na leo. Na mimi ninaahidi insha Allah hizo pesa watanipa, tapambana nao mpaka watanipa hizo pesa.
Jina lako nani tena?
Abdalla Maginga Wambura.
Baada ya maelezo hayo yaliyoweka huru mashehe hao, tuna nafasi ya kuongea na wakili Kilanja upande wa utetezi Peter Madeleka atueleze kitu gani kilijiri kwa muda wa miaka 9 wakati mashehe hawa wako ndani na hukumu hii ina maana gani?
Waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuweza kufanya ufuatiliaji wa kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi ya jinai namba 63 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikiwakabili mashehe 9 kwa tuhuma za ugaidi na mauaji na jaribio la kufanya mauaji. Kama itakavyokumbukwa kwamba huu ni mwendelezo wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuwaachia washtakiwa mashehe ambao walikuwa wameshtakiwa kwa mafungu katika kesi 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 mbele ya Mheshimiwa Jaji Agustino Luizile, imewakuta washtakiwa wote 9 kwa maana mashehe wa Arusha hawana tuhuma zozote, hawana hatia yoyote ya makosa ya ugaidi na yale ya mauaji na kujaribu kuua ambayo walishtakiwa nao na yakawafanya wakae mahabusu kwa takriban miaka 10. Kwa hiyo wameachiwa huru leo baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha tuhuma hizo kwa kiwango ambacho kinahitajika kwenye sheria. Na mahakama imetoa wito kwamba si vyema sana jamii na hasa waandishi wa habari pamoja na wenye mamlaka kutumia makosa ya ugaidi kama mihemko, kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza ikachochea vitendo kama hivyo vikafanyika. Kwa hiyo makosa kama haya yanatakiwa kuchukuliwa kwa tahadhari kubwa sana, kuanzia ukamataji na uendeshaji wake, ili kuweza kuepuka kuwakamata watu ambao hawahusiki, lakini kuwa encourage watu wengine ambao pengine wanaweza kuwa wanafanya matukio kama hayo na kusababisha taharuki katika jamii. Lakini pia mwisho wa kesi hii ni uthibitisho pia kwamba utaratibu wa kuwakamata watu na kuwashtaki kwa makosa makubwa kama haya umekuwa ni utaratibu ambao ni wa kionevu sana, kwa sababu kuna baadhi ya washtakiwa walipoteza viungo vyao kama miguu, waliumizwa, wamepewa na vilema vya maisha katika mchakato mzima wa kuwakamata na mpaka kuwafikisha mahakamani. Lakini pia kuna mali zao kama fedha. Mshtakiwa wa tatu Abdalla Maginga Wambura alinyang'anywa shilingi milioni 7 kama kielelezo ambacho hakikuletwa mahakamani. Kwa hivyo tunafikiria pia kuchukua hatua zingine za kisheria baada ya uamuzi huu wa mahakama leo, ili kuweza kuhakikisha kwamba watuhumiwa hawa au washtakiwa hawa walioachiwa huru leo wanaweza kulipwa fidia kwa yale yote ambao walikuwa wameyapata kama madhila kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shauri hili. Kwanza, kama ilivyo kanuni ya kisheria kwamba yule anayetuhumu ndio ana wajibu wa kuthibitisha, na kiwango cha kuthibitisha mashtaka ya jinai ni kiwango ambacho hakipaswi kuacha shaka yoyote. Kwa hiyo kuna mashaka mengi ambayo mahakama imeyaona katika kesi ya upande wa jamhuri, ikiwemo jamhuri kushindwa kuleta vitabu vyenye kumbukumbu ya washtakiwa kwenye vituo vya polisi, kwa sababu ikumbukwe kwamba watuhumiwa wote wanadai baada ya kukamatwa walipelekwa katika kituo cha polisi cha Kisongo almaarufu Guantanamo kwa ajili ya mateso, wakati ambapo upande wa jamhuri ulisema kwamba watuhumiwa walivyokamatwa walipelekwa katika kituo cha polisi cha Kati Arusha. Sasa ubishani huo kati ya utetezi na mashtaka ulishindwa kuthibitishwa mahakamani kwa sababu hakukuwa na nyaraka yoyote ile ikiwemo detention register ili kuweza kujua kiuhalisia kwamba hawa watuhumiwa baada ya kukamatwa Walipelekwa katika kituo gani cha kipolisi. Kwa hiyo shaka kama hiyo mahakama imesema imetoa faida kwa washtakiwa. Upande wa utetezi tulikuwa mawakili 10. Tulikuwa mawakili 10 ambao walikuwa wanaongozwa na mimi wakili kiongozi Peter Madeleka, wakili Lecton Ngeiseian, wakili Sylvester Kahunduka, wakili Fatma Amiri, wakili Kennedy Kyando, wakili Matuba Nyirembe, wakili Victor Jonas na wakili Mambo Yoshua Mambo.
Kuna hili swala la washtakiwa kudaiwa kupata mateso kabla ya kuletwa hapa mahakamani,
Na kutoka wakiwa na vilema wakati waliingia wakiwa wazima.
na yale wanayo yakubali kule Guantanamo huku yanakuwa hayakubaliki.
Haya.
Hili linakuwaje kisheria, wakili?
Kwanza ni kanuni ya kisheria na msimamo wa kisheria kabisa kwamba maelezo ya onyo ambayo mshtakiwa anatakiwa kuyatoa kama ungamo ya kufanya kosa yanapaswa kutolewa kwa hiari, na sheria imeweka viwango ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili kuweza kujiridhisha kama maelezo hayo yalitolewa kwa hiari ama la. Sasa kitendo cha mtuhumiwa kuyakana maelezo ambayo amekwisha kuyatoa awali kituo cha polisi kwa sababu kwamba aliteswa, mahakama inapaswa kujiridhisha kabisa kuona kwamba hayo madai ya kuteswa yalikuwepo au hayakuwepo, na kama kutakuwa kuna mashaka yoyote ambayo yatabaki bila kujibiwa, basi mahakama itaridhika kabisa kwamba maelezo yale pengine hayakuwa na shaka. Kwa mfano, mahakama iliridhika na maelezo ya ushahidi kwamba maeneo ambayo yalitumika, eneo ambalo lilitumika kwenda kuwahoji watuhumiwa ili waweze kuandika hayo maelezo ya onyo kilikuwa sio kituo cha polisi kwa mujibu wa PGO 225, kwa sababu ushahidi wote upande wa jamhuri unaeleza kwamba watuhumiwa walikwenda kuhojiwa kwa nyakati tofauti kwenye ofisi ya RCO kwa maana ya mkuu wa upelelezi wa mkoa. Sasa ukienda kuangalia PGO 225 inasema ofisi ya RCO sio kituo cha polisi, na sheria inataka mtuhumiwa anapokamatwa mara moja afikishwe kituo cha polisi ambako taratibu nyingine za kipolisi zinapaswa kufanyika hapo, ikiwemo utaratibu wa kumwandika maelezo. Kwa hiyo yote hayo hayakufanyika, na ndio maana unaona leo kutokana na mashaka ambayo yalibaki, mahakama imeamua kutoa faida ya mashaka hayo kwa washtakiwa na kuwaachia huru baada ya kuwaona hawana hatia yoyote.
Baada ya kundi hili la mashehe 9 kuachiliwa, bado mashehe 12 ambao wako magereza na kesi zao zikiendelea kusikilizwa katika mahakama hii. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba the Babas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.